Tajiri alipokuja akamuambia, "Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele?" Yesu akamuambia, "Zitii amri zote za Mungu." Akasema, "Nimezitii amri zote." "Basi nenda uza mali yako ukawapatie wote walo masikini." Alikwenda akiwa amesononeka moyoni. Yule tajiri alipokuja akamuambia, "Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele?" Yesu akamuambia, "Zitii amri zote za Mungu." Akasema, "Nimezitii amri zote." "Basi nenda uza mali yako ukawapatie wote walo masikini." Alikwenda akiwa amesononeka moyoni. Nani anayetamani sana kurithi ufalme wa Bwana? Ajikane nafsi yake anifuate. Apendaye nafsi yake huyo ataipoteza, bali aichukiaye ataipata. Nani anayetamani sana kurithi ufalme wa Bwana? Ajikane nafsi yake anifuate. Apendaye nafsi yake huyo ataipoteza, bali aichukiaye ataipata. Mungu wetu ni mtakatifu, anawasamehe wa dhambi na anatamani sana turithi uzima wa milele. Jikaneni, jikane nafsi yako siku ifikapo anapokuja yule mwana wa Adamu, na ujira wake kuwapa walio mtumaini Bwana. Mungu wetu ni mtakatifu, anawasamehe wa dhambi na anatamani sana turithi uzima wa milele. Jikaneni, jikane nafsi yako siku ifikapo anapokuja yule mwana wa Adamu, na ujira wake kuwapa walio mtumaini Bwana. Nani anayetamani sana kurithi ufalme wa Bwana? Ajikane nafsi yake anifuate. Apendaye nafsi yake huyo ataipoteza, bali aichukiaye ataipata. Nani anayetamani sana kurithi ufalme wa Bwana? Ajikane nafsi yake anifuate. Apendaye nafsi yake huyo ataipoteza, bali aichukiaye ataipata. Nani anayetamani sana kurithi ufalme wa Bwana? Ajikane nafsi yake anifuate. Apendaye nafsi yake huyo ataipoteza, bali aichukiaye Ataipata. Nani anayetamani sana kurithi ufalme wa Bwana? Ajikane nafsi yake, anifuate. Apendaye nafsi yake, huyo hataipoteza, bali aichukiaye ataipata.